Assalamu alaikum wanafunzi wa gredi ya kwanza, mwambaje? Natumai bila shaka hamna la kwamba. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Siku ya leo tutaweza kusoma hadithi. Ningependa uweze kunipa sikio lako, kwani maanake ni kwamba uweze kusikiza kwa makini, maanake baada ya kuisoma hadithi hii nawe itakulazimu uweze kuyajibu maswali. Kwa hivyo utatega sikio lako ndiposa uweze kuelewa, kufahamu na kutia kwenye akili mambo ambayo tutayasoma pale. Tutaweza kutambua na kuchambua maneno kadha wa kadha. Basi tutaweza kusoma hadithi ya leo ambayo ni kwamba Familia ya Dama. Leo tutasoma hadithi kuhusu familia ya Dama. Na kabla hatujaanza kusoma, ningependa tuweze kuelewa nini maana ya familia. Je, nini maana ya familia? Ama wewe unafahamu vipi familia? Basi familia ni kundi la watu walio na uhusiano wa karibu. Kumbuka kundi maanake ni kwamba watu wengi. Kwa hivyo familia huwa na watu wengi. Kwa hivyo tutasema familia ni kundi la watu walio na uhusiano ambao ni wa karibu, uhusiano wa karibu. Familia ni kundi la watu walio na uhusiano wa karibu, watu ambao wanahusiana kwa karibu. Kwa hivyo familia huwa na watu wengi, maanake tumesema ni kundi la watu. Basi tutaenda moja kwa moja kwenye hadithi tuweze kusoma ndiposa tuweze kuelewa, je, hii familia ya Dama ina kina nani? Hii ni familia ya Dama. Dama ni mama wa Dori na Toli. Dori ni msichana naye Toli ni mvulana. Dori ni dada ya Toli naye Toli ni kaka ya Dori. Toli ni mtoto wa kwanza wa familia ya Dama. Familia hii inapendana sana. Mtoto aliyebebwa anaitwa Doti. Nitaweza kurejelea. Hii ni familia ya Dama. Dama ni mama wa Dori na Toli. Naye Dori ni msichana, Toli ni mvulana. Dori ni dada ya Toli, naye Toli ni kaka ya Dori. Toli ni mtoto wa kwanza wa familia ya Dama. Familia hii inapendana sana. Mtoto aliyebebwa anaitwa Doti. Kwa hivyo tutaweza kuangalia ni kina nani ambao wako kwenye familia ya Dama. Basi tukianza naye Dama, tumeweza kuelezea kwamba Dama ni mama. Tuna Dama. Dama ambaye kwamba ni nani? Ni mama. Yule ni mama wa Dori na Toli. Mama ya Dori ambaye ni msichana na mama ya Toli ambaye ni mvulana. Kwa hivyo tutaweza kutambua vile vile Dori akiwa msichana. Tumeelezwa kwamba yeye ni msichana. Kisha tuna Toli ambaye ni mvulana. Tumeelezwa kwamba tunaye Toli ambaye ni mvulana. Vile vile tumeelezwa kwamba Dori ni dada ya Toli. Kisha tukaelezwa kwamba Toli na Toli ni kaka ya Dori. Vile vile tumeelezwa kwamba Toli ni mtoto wa kwanza.
Toli ni mtoto wa kwanza. Je, mtoto wa kwanza anaitwaje? Bila shaka mtoto wa kwanza katika familia, mtoto wa kwanza, ikiwa wewe ni mtoto wa kwanza katika familia yenu, basi anaitwa kifungua mimba. Anaitwa kifungua mimba. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mtoto wa kwanza kwenye familia yako unaitwa kifungua mimba, ama ukipenda kwenye lugha ya Kimombo firstborn. Firstborn kwenye Kiswahili anaitwa kifungua mimba. Kwa hivyo tumeweza kuelezwa kuhusu familia ya Dama. Tumeelezwa kwamba Dama ni mama, na ni mama ambaye ana watoto wawili. Ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Dori na mtoto wa pili anaitwa Toli. Vilevile tumeelezwa kwamba Dori ni msichana na Toli ni mvulana. Je, unajua tofauti gani kati ya msichana na mvulana? Basi utaelewa kwamba msichana ni mtoto ambaye ni wa kike ambaye anavalia rinda, sio? Naye mvulana ni mtoto wa kiume ambaye anavalia kaptura ama ukipenda longi. Vile tumeelezwa kwamba Dori ni dada ya Toli. Kwa hivyo pale tuna neno dada. Je, nini maana ya dada? Dada ni ndugu wa kike. Je, wewe una dada? Vilevile tumeelezewa kwamba Toli ni kaka. Kaka ya Dori. Maanake ni kwamba Toli ni ndugu wa kiume wa Dori. Kwa hivyo natumai tumeweza kufahamu majina haya ambayo yametumika pale. Kwa mfano tuna jina mama, tuna jina dada, tuna jina kaka. Haya ni baadhi ya maneno ama majina ambayo yanatumika, ambayo yanaitwa pale kwenye familia. Tutaweza kuangalia maneno nyingine hapo zaidi wakati ambapo tunaelekea kufika kwenye gredi ya pili, manake tutaweza kutambua majina kadha wa kadha ambayo yanahusika na familia. Kwa hivyo ni wakati ambapo tutaweza kuyajibu maswali ambayo yanahusika na familia ya Dama. Kwa hivyo tutaweza kuyajibu maswali. Kumbuka maswali haya ni zoezi ambalo wewe utalifanya kwa kujibu maswali. Na tukianza na swali la kwanza, mama wa Dori na Toli anaitwa nani? Swali la kwanza, mama wa Dori na Toli anaitwa nani? Kisha swali la pili, Dori ni dada yake nani? Dori ni dada yake nani? Kisha tupate swali la tatu, Toli ni kaka yake nani? Toli ni kaka yake nani? Kisha swali la nne, Dama ana watoto wangapi? Dama ana watoto wangapi? Kisha swali la mwisho ambalo ni la tano, familia ya Dama ina watu wangapi? Swali la tano, ina watu wangapi? Basi tutaweza kuyasoma maswali haya na tukianza na swali la kwanza.
Mama wa Dori na Toli anaitwa nani? Kumbuka kwenye hadithi tumeelezwa mama wa Dori na Toli kwa jina lake. Kisha swali la pili, Dori ni dada yake nani? Kumbuka pale tumeweza kutajua watoto ambao wako katika ile familia. Kwa hivyo utaweza kueleza Dori ni dada yake nani? Swali la tatu, Toli ni kaka yake nani? Baada ya kuelewa maana ya kaka, basi utaelewa ama utaweza kuandika Toli ni kaka yake nani? Swali la nne, Dama ana watoto wangapi? Kwenye hadithi tumeelezwa, tumeweza kutajiwa majina ya watoto wa Dama. Je, Dama ana watoto wangapi? Swali la tano, familia ya Dama ina watu wangapi? Je, familia ya Dama ina watu wangapi ambao wametajwa katika hadithi? Kwani kumbuka kwamba baada ya kuhesabu watoto usisahau kumhesabu mama. Maanake ni kwamba mama vile vile ni mojawapo wa familia. Kwa hivyo tutaweza kuhesabu watu wote bila kumsahau mama, ndiposa uweze kutambua familia ya Dama ina watu wangapi. Na baada ya kulifanya zoezi hili, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu leo la Kiswahili ambalo tumesoma hadithi inayohusu familia ya Dama. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.